Mtazamaji, karibu tuangalie habari ambazo zimepewa vipaumbele katika baadhi ya magazeti ambayo yametufikia siku ya leo, ikiwa ni Jumatatu ya tarehe 10 mwezi ni wa 7 mwaka 2017. Tukianza na gazeti la Mtanzania, Mkapa anasema acheni kulia, asema badala ya kulalamika watambue haki huja baada ya kazi, awataka wasomi kuendesha midahalo makongamano. Habari hiyo inapatikana ukurasa wa 4. Lakini katika gazeti hili la Mtanzania, fikra ya kinifu, mgodi Buzwagi wapunguza wafanyakazi. Habari hiyo nayo pia inapatikana katika ukurasa wa 4. Lakini kuna habari inayo ni ya burudani hii, harusi ya Profesa Jay inazungumziwa hapa, nayo pia inapatikana katika ukurasa wa 4. Gazeti la Uhuru, kweli daima, Mkapa afunguka, awataka Watanzania kubadili fikra na mitazamo, asema hakuna haki bila wajibu, nchi nzima ijitegemee. Serikali yasisitiza kujenga mradi wa umeme Mto Rufiji. Na habari nyingine hapa inasomeka, viongozi wa dini watoa tamko, wanasiasa acheni kumshambulia Rais Magufuli. Habari hiyo nayo pia inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, fedha za dawa moto. Serikali imewaagiza makatibu tawala wa mikoa yote 26 ambao halmashauri zao hazijamaliza matumizi ya fedha za kwa ununuzi wa dawa na vifaa tiba kutoa maelezo. Waziri Mkuu, njoeni kuwekeza tuna amani. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 8. Dunia yalegeza msimamo umeme Rufiji. Tukiachana na gazeti la Habari Leo, gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, Tanzania yasisitiza msimamo wake mbele ya UNESCO. Sakata la Halima Mdee, Chadema kutinga leo mahakama kuu. Katika habari nyingine, Mzee Mkapa kukabidhi nyumba 10 Chato leo. Habari hiyo nayo ipo katika gazeti hili la Majira, ambapo ni magazeti mengi yamezungumzia suala hilo. Na tukiangazia gazeti la Champion ambalo ni mahususi kwa habari za michezo na burudani, kocha mpya Simba huyu hapa, Salim Bonde atua Simba kwa shilingi milioni 30 na Mkameruni rasmi ya saini Yanga. Ngoma arudi kutibiwa South. Tukiachana gazeti la Champion, gazeti la Bingwa ambalo pia ni mahususi kwa habari za michezo na burudani, Yanga yamaliza mchezo. Neymar akenua Messi kubaki Barca. Simba ya komba ukuta wote Taifa Stars. Okwi ya watetemesha nyota Yanga. Rooney kutua Bongo. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 10. Nikiangazia magazeti ya Majira katika habari za michezo, Mwakyembe awapa somo Taifa Stars. TFF ya mwengua Tulio uchaguzi mkuu. Katika habari picha hapa inaonyesha Waziri Mwakyembe, ambapo ni katika mapokezi hayo ya Taifa Stars. Gazeti la Habari Leo katika kurasa za michezo, Taifa Stars yapongezwa, Zanzibar kuwa na ligi mbili, riadha waondoka kimya kimya. Habari hiyo kwa maelezo zaidi utaipata katika ukurasa wa 31. Gazeti la Uhuru, kurasa za michezo, habari iliyopewa kipaumbele, serikali yaipa 5 Stars na Rooney arejea Everton. Hiyo habari ni kuhusu masuala ya usajili, mtazamaji. Gazeti la Mtanzania kurasa za michezo, kipa Mkamerun atua rasmi Yanga, asaini miaka 2. Mtibwa wanasema hatuna wasiwasi maandalizi ya ligi kuu bara. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 29. Tukihitimisha na gazeti la Bingwa, Mourinho amtaka Lukaku kusahau alichomfanyia Chelsea. Mtazamaji, kwa kifupi tu hayo ndiyo yaliyopewa vipaumbele katika baadhi ya magazeti yaliyotufikia leo, ikiwa ni siku ya